Ya Kinondoni. Sasa naomba niwaambie kwamba tunapokuja kuomba ridhaa zenu, muelewe kwamba mimi ndugu yenu, mimi mshikaji wenu, naielewa Kinondoni. Mimi naielewa Kinondoni, naelewa matatizo na changamoto za Kinondoni. Nataka nikazifanyie kazi hizo. Wenzetu, sitaki niwaite wenzetu, labda wanasiasa wa vyama vya upinzani, kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, wenzetu wakisimama hawagusi maisha ya watu, wao wanagusa maisha ya wapinzani wao. Mimi na rais wangu tunataka tushughulikie matatizo ya watu, na kwa hali hiyo tunajua 60% ya wakazi wa Kinondoni wengi wao wanaishi katika maeneo ambayo sio rasmi, Waingereza wanaita squatters. Watu hawana uhakika na maisha yao. Mito ikileta maji mengi wakati wa mvua, mafuriko hayatoki nyumbani kwao, hasara zimekuwa ni kubwa, maisha yamekuwa hayana uhakika. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeligusa kwa uhakika kabisa swala la Kinondoni linalohusu mafuriko na maeneo ambayo sio rasmi. Wakati nikiwa diwani Hananasifu yalitugusa haya. Hivyo mimi siendi kuwa najifunza, nimeyatenda kwa mafanikio. Tunakwenda kuishauri serikali yetu kama ilivyo katika ilani, maeneo yale ya mabondeni, maeneo ambayo sio rasmi, tunataka yaende kurasimishwa. Tunataka nyumba zile zipate hati kama vile nyumba zilizopimwa. Maana yake maeneo hayo sasa yanakwenda kuwa rasmi. CCM oye! Huwezi ukamkuta mpinzani akazungumzia swala kama hilo mpaka uje CCM. Na ndio maana nataka niwaambieni kitu kimoja. Sisi Chama cha Mapinduzi tumeapa na kujipambanua kwamba tunataka tushughulike na maisha ya watu na hasa wanyonge. Rais wetu amejipambanua hivyo. Sisi wafuasi wake ambao tunataka tumsaidie, tuna ushupavu wa kutosha kusimama na kusema Kinondoni inakwenda kubadilika. Tunajua maeneo yaliyo na matatizo, Kigogo, Mzimuni, Magomeni, Hananasifu nakotoka, Ndugumi, Mwananyamala, Makumbusho, Tandale na hata katika maeneo mengine yaliyobakia kuna changamoto ya mito Ng'ombe, kuna mto unaitwa Msimbazi, Kibangu, tunakwenda kushughulika nayo matatizo hayo. Ndugu yangu Mtulia amejitahidi sana kwenye mto Ng'ombe, juhudi zake nimezipenda, tunakwenda kuendeleza juhudi zile. Mungu akijalia, ndani ya miaka miwili mitatu tukisimama tuone, naam, wananchi wa Kinondoni sasa wanaweza wakaishi kwa amani sana. Tunajua tuna matatizo ya miundombinu, mambo ya mabarabara katika kata zetu. Kata nilizozitaja, hata hapa kata mwenyeji Kinondoni, tuna matatizo ya miundombinu ya barabara. Nataka niwaambie kama vile mnavyoiona Mwananyamala ilivyo kwa ndugu yangu Songoro, tunakwenda kuhangaika kuhakikisha kwamba kata zote, na hii imo katika ilani, kwamba kata zote tunakwenda kushughulika na miundombinu ya barabara. CCM oye!